Oktoba mosi 2024, siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Mwezi mpya na mambo mapya wakati mwingine na harakati mpya zikiwa zinaendelea. Lakini hapa ni ndani ya viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Jambo TV tayari tumefika hapa mapema asubuhi ya leo, na moja jambo kubwa lililotuleta hapa kwa siku ya leo ni kuja kufuatilia mwendelezo wa kesi inayomhusu mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson Mwansasu, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali. Katika kesi hiyo ya msingi, Bunge Luhaga Mpina anapinga kuondolewa ama kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge, yeye akiamini ya kwamba utaratibu na njia iliyotumika kumuondoa bungeni ilikuwa ni kinyume na taratibu na kanuni za bunge zinavyoelekeza. Pamoja na mambo mengine, kwa nini waziri wa kilimo amejumlishwa katika kesi hii ni kutokana na ukweli wa kwamba mzizi wa swala lenyewe zinahusiana na hatua za utolewaji wa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Katika siku ya leo, pamoja na mambo mengine, mahakama itatoa maamuzi aidha kesi hii ifunguliwe rasmi ama isiletwe rasmi mahakamani hapa, kwa sababu kulikuwa na mapingamizi matatu ambayo yaliletwa kwa upande wa jamhuri, na mapingamizi hayo yalichukua takriban saa 10 mwishoni mwa juma lililopita, kwa maana ya kuyajadili kuanzia saa 3:30 asubuhi mpaka saa 3 usiku ndio ambako kikao cha mahakama kilimalizika. Kwa leo hukumu rasmi ya mapingamizi hayo matatu itasomwa na mahakama itatoa uamuzi aidha kesi hii iendelee ama iondolewe rasmi katika kumbukumbu za mahakama na mwisho wa siku iishie katika eneo hili. Ndio kusema kwamba kitendawili cha Luhaga Mpina na spika wa bunge kitateguliwa hapa siku hii ya leo.
Kumbusha kuhusiana na kesi hii ya Luhaga Joelson Mpina dhidi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba inahusisha kuhusiana na sakata ambalo watu wengi wanalifahamu kama nilivyosema hapo awali kwa muda mrefu, inahusiana na sakata la utolewaji wa kuagiza vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi, na kesi hii inasimamiwa chini ya Jaji Awamu Mbagwa ndo ambaye anasimamia kesi hiyo ya kikatiba, na kwa mara ya kwanza ililetwa katika mahakama hii kwa maana ya Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam mnamo Julai 25 mwaka huu. Na pamoja na mambo mengine utakumbuka ya kwamba kesi hii ni mwendelezo wa kesi tatu za msingi ambazo zinahusiana na sakata hilo. Kesi nyingine ya pili ni ile inayomhusu Luhaga Joelson Mpina dhidi ya waziri wa kilimo Hussein Bashe, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, lakini mwanasheria mkuu wa serikali na baadhi ya makampuni ambayo inataja ya kwamba nayo yalihusika kwa namna moja ama nyingine katika utaratibu wa kutoa vibali ambavyo vinatajwa kwamba haikuenda sawa sawa. Sasa hiyo kesi nyingine ambayo nimekutajia ya Mpina dhidi ya mawaziri hao, hiyo ni kesi ambayo iko chini ya Jaji Arnold Kirekiano ambaye ndo alikuwa anasikiliza mapingamizi, ilikuwa chini ya Jaji Arnold Kirekiano, na hiyo ilikuwa ni kesi ya katiba namba 18383 ya mwaka wa 2024. Lakini katika kesi hiyo ya pili ambayo nimekuambia, Mpina anapinga waziri wa fedha kuruhusu kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania kwa maana TRA kuamuru kampuni za vocha kuingiza sukari nchini bila kulipa kodi na kupelekea serikali kupoteza mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 1.548. Lakini Mpina pia ameshtaki kampuni ya sukari kwa kukubali kuingiza sukari na kukubali kupewa msamaha wa kodi. Mbali na mawaziri hao, wajibu maombi wengine ambao waliorodheshwa katika kesi hiyo ya msingi ambayo imezalisha kesi hii pia ni bodi ya sukari, kampuni ya Itel East Africa Limited na kampuni ya Zenj General Merchandise, lakini pia mamlaka ya mapato Tanzania TRA na mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini kama hiyo haitoshi, Mpina amekuwa akiwakilishwa na jopo la mawakili wengi zaidi katika kesi zake hizi, akiongozwa na wakili msomi Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ni rais mstaafu wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, lakini yuko pia John Seka ambaye pia ni rais mstaafu wa TLS, lakini pia yuko rais wa sasa wa TLS kwa maana Boniface Mwabukusi, yuko Ferdinand Makole pamoja na Edson Klatu. Lakini pamoja na mambo mengine, kesi hizi kwenye upande wa serikali zinaongozwa na wakili wa serikali mkuu Hangi Changa, yeye ndo ambaye anawakilisha kwa upande wa serikali. Lakini kesi nyingine ambayo inahusisha katika kesi hizi ni ile ambayo imefunguliwa na wakulima wa Omiwa wa bonde la mto Kilombero kule mkoani Morogoro, ambao wao wamemshtaki waziri wa kilimo Hussein Bashe, wamemshtaki pia waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, lakini pia wamemshtaki pia mwanasheria mkuu wa serikali. Na hawa watu wanashtakiwa kwa nafasi zao kutokana na maamuzi ambayo waliokuwa wameyafanya huko nyuma, na ikionekana ya kwamba maamuzi hayo kwa namna moja ama nyingine yameitengenezea serikali hasara ya zaidi ya bilioni 1 kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kufahamu jambo hili ama kesi hizi tatu zimeibua mjadala mkubwa, kwa sababu katika kesi ya kwanza ambayo inahusu wakulima dhidi ya mawaziri hao ambao nimekutajia, mapingamizi yao ya serikali yaliyoletwa katika mahakama hii yote yalitupiliwa mbali, na hoja ya pili ama kesi ya pili iliyoletwa ya Mpina dhidi ya hao mawaziri pia mapingamizi nayo yalitupiliwa mbali ya serikali, kwa maana ya mahakama imetoa kibali ama imetoa ruhusa sasa kesi ya msingi ije kufunguliwa katika mahakama hii. Sasa hii leo pia nakwenda kusoma hukumu ambayo inamhusu Mpina, spika wa bunge, waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali, kuona kama mahakama inaweza ikatoa hicho kibali ambacho tunakitarajia. Lakini pamoja na mambo mengine nikukumbushe kwamba sakata hili ambalo unaweza ukasema linaweka njia panda ya kesi ya kikatiba. Spika wa bunge ambaye aliongoza kikao cha bunge na kufanya uamuzi wa kumfungia ama kumzuia vikao 10 na kushiriki vikao 13 vya bunge Luhaga Mpina. Mpina anasema swala hilo lilikwenda kinyume na utaratibu, na ni wakati wa sakata ambao ulikuwa unahusu yeye alikuwa anatuhumiwa kusema uongo kuhusiana na waziri wa kilimo. Lakini awali ukumbuka huko nyuma mbunge Luhaga Mpina aliibua hoja ya vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi akimtuhumu waziri wa kilimo kukiuka sheria katika utoaji wa vibali hivyo, na Spika Dr. Tulia Ackson akamtaka awasilishe ushahidi uliopelekwa katika kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kupitia kamati hiyo. Sasa Juni 24 mwaka 2024, kamati hiyo kwa maana ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge iliwasilisha bungeni ripoti yake pamoja na mambo mengine ikisema tuhuma za Mpina dhidi ya waziri wa kilimo zilikuwa za uongo. Kutokana na ripoti hiyo, bunge chini ya Spika Tulia lilipitisha azimio la adhabu ya kumsimamisha Mpina kuhudhuria vikao 15. Hata hivyo, Mpina hakukubaliana na uamuzi huo, ndipo akafungua kesi ya kikatiba dhidi ya spika wa bunge, waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo katika kesi hii ambayo tunaizungumza kwa sasa ndio ambayo leo ina mapingamizi yake na kwenda kutolewa maamuzi. Anapinga uamuzi wa kumsimamisha akidai hakupewa haki ya kusikilizwa kabla ya kupitishwa uamuzi huo na kwamba taratibu zilikiuka, huku akibainisha kasoro mbalimbali. Hata hivyo, serikali imeibua pingamizi ambalo tunasema sasa lilopo na lakini pingamizi la awali kabisa dhidi ya kesi hiyo nimeomba mahakama itupilie mbali bila kuisikiliza, huku kubainisha kwamba kuna sababu tatu za pingamizi hilo.
Tuendelee sasa na tangazo. Wale wote wenye kesi za jinai mbele ya Mheshimiwa Jaji Bujobe pandishe juu ghorofa ya kwanza nje ya chumba namba 70. Wote wenye kesi za jinai mbele ya Mheshimiwa Jaji Bujobe pandishe juu ghorofa ya kwanza nje ya chumba namba 70 mbele ya Mheshimiwa Jaji Bujobe.
Katika sababu ya kwanza ambayo ya pingamizi iliyoletwa ambayo iliwasilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Edwin Webiro, amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Wakili Webiro amefafanua hoja hiyo huku akirejea kesi mbalimbali zilizoamuliwa na mahakama kuu na mahakama ya rufani kuwa mahakama haina mamlaka ya kuhoji uhalali wa uamuzi au mwenendo wa bunge kwa sababu ya kasoro za kiutaratibu. Badala yake, amesema mahakama inaweza kuhoji mambo yaliyofanywa na bunge nje ya mamlaka yake iliyopewa katiba. Amesema kwa mambo yaliyofanywa na bunge yaliyo katika mamlaka yake, mahakama haiwezi kuyahoji hata kama utaratibu utakuwa umekiukwa, na kwamba huo ndio msingi wa mgawanyo wa madaraka ya mihimili hiyo mitatu ya dola chini ya ibara ya 4 ya katiba. Wakili Webiro pia alisema kwamba msimamo huo ulisisitizwa na mahakama hiyo katika kesi ya Augustine Lyatonga Mrema dhidi ya Spika wa Bunge la Tanzania, shauri la maombi mchanganyiko namba 36 la mwaka 1998. Lakini wakili Webiro pia amesema katika kesi hiyo ya Mrema, mahakama ilijiuliza swali iwapo bunge lilikuwa na mamlaka ya kumsimamisha mbunge. Wakili Webiro pia amesema mahakama katika kesi hiyo iliidhinisha kuwa bunge lina mamlaka hiyo na kwamba katika uamuzi wake ilisema kwa kuwa kanuni za kudumu za bunge zinaruhusu mbunge kusimamishwa kwa sababu au mambo yanayotokea bungeni sio kinyume cha katiba au hatua uamuzi huo. Lakini Kama haitoshi, wakili Webula ametaja mambo mengine ambayo Mpina analalamikia kuwa ni kasoro za kiutaratibu katika kusimamishwa kwake na spika kutoa maoni kuhusiana na adhabu kabla ya ripoti ya kamati ya haki na maadili, jambo analodai kuwa ni hivyo kuathiri uhuru wa kamati hiyo. Pia anadai kamati iliwasilisha taarifa yake bila kuweka kwenye ratiba ya shughuli za bunge za siku hiyo na kwamba spika alikiuka kwa kualika wabunge kupendekeza adhabu ya kusimamishwa kwa vikao 15 bila kupitisha maazimio kwa mujibu wa kanuni ya 68 mabano 7 ya kanuni ya bunge. Badala yake anadai ajenda ya ripoti ya kamati hiyo iliwasilishwa kupitia mlango wa nyuma. Mwisho kabisa, kumbuka Mpina anadai mwenendo wa shughuli za bunge kuhusiana na ripoti ya kamati ulikiuka kanuni ya kawaida inayoongoza shughuli za bunge ambayo ni 34 mabano 4 na mabano 5 za kanuni za kudumu za bunge. Kutokana na madai hayo, wakili Webiro amedai Mpina anapinga kasoro za mamlaka ya bunge au kutokuzingatiwa kwa kanuni na utaratibu unaosimamia shughuli za bunge, na anadai bunge lilitenda nje ya mamlaka yake au kwamba lilitekeleza mamlaka ambayo halina. Hivyo amedai kwa kuwa ameonyesha bunge lina mamlaka kumsimamisha mwombaji chini ya kanuni 84 ya kanuni za bunge, na kwa kuwa mwombaji anapinga kasoro au kutokuzingatiwa kanuni za utaratibu, basi mahakama haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Wakili Webiro pia alinukuliwa akisema katika kesi ya Mrema na Spika, mahakama hiyo iliamua katika mazingira hayo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na akasisitiza haina mamlaka ya kusikiliza hiyo hoja hiyo pia ambayo inamhusu Luhaga Joelson Mpina. Amedai pia Mpina kwa kufungua kesi hiyo kwa kupinga maamuzi ya bunge ya kumsimamisha yaliyofanywa na bungeni amekiuka ibara ya 111 ya katiba. Na katika tu kutia uzito hoja hiyo yake, wakili Mwebiro pia ameirejesha mahakama katika uamuzi wa kesi moja iliyoamuliwa na mahakama ya India kuhusiana na uamuzi wa bunge kumsimamisha bunge. Katika sababu ya pili ya kipingamizi, wakili Webiro amedai mwombaji alikuwa na njia mbadala ambayo angeweza kuitumia kabla ya kuja mahakamani. Amesema kwa kuwa Mpina anahoji uamuzi wa spika, alipaswa kutumia kanuni za bunge, hasa kanuni ya 5 mabano 4 inayoeleza kama mbunge akubaliana na uamuzi wa spika anatakiwa kuwasilisha malalamiko yake kwa spika kwa maandishi kupitia kwa katibu wa bunge akieleza sababu za kutoridhishwa. Kwa hiyo wakili Webiro amesema kuwa kwa kuwa Mpina anapinga uhalali wa uamuzi wa spika, alipaswa kutumia nafuu hiyo ya kanuni ya 5 mabano 4 ya kanuni za kudumu za bunge kabla ya kufungua shauri hilo. Lakini wakili Webiro pia, huku akirejea uamuzi wa kesi mbalimbali zilizoamuliwa na mahakama, amesema kuwa ni msimamo wa mahakama kwamba pale ambapo mwombaji anakuwa na nafuu mbadala anapaswa kutumia njia hizo kwanza kabla ya kufungua shauri la msingi. Ni kesi ambayo ilichukua muda kidogo na sasa tunasubiri maamuzi yake kutolewa kwa siku hii ya leo ambayo imepangwa kwa maana ya Oktoba mosi mwaka huu wa 2024. Mimi ni Raidhan Mohamed, mwenzangu ni Ramadhani Ali, na tuko hapa tutakupa update zote ambazo zinatokea kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam.